Vidokezo vyetu kwa hivi sasa na labda pengine kwa mwelekezo wangu anaambia kama tunaweza kuwa tunaelekea hivi sasa kwa ndugu yangu Evans Asiba, ambapo ni kwamba jopo kazi la kupiga msasa mfumo wa elimu nchini liko katika kaunti ya Nakuru hii leo kupokea maoni ya wadau mbalimbali. Baadhi ya masuala yanayojitokeza ni kuwa wanafunzi wa CBC wanaofuzu gredi ya sita wasalie kwenye shule za msingi badala ya sekondari. Evans Asiba anaarifu zaidi.
Naam, studio, mliosema ni hakika kwamba jopo kazi hili limekuwa likiwenye kuzunguka katika maeneo tofauti tofauti, na hii leo wako katika kaunti ya Nakuru. Wamekuwa Nakuru tangu jana, na hii leo ikiwa siku ya pili, kesho ndiyo pengine kilele cha siku. Leo wakazi wa Nakuru watakuwa wakipata nafasi ya kuzungumza na kutoa maoni yao kuhusiana na swala nzima la masomo katika taifa hili la Kenya. Lakini moja kwa moja acha nizungumze na yule mwenyekiti pamoja na naibu gavana kaunti hii ambayo hii leo amekuwa akitembelea pengine usimamizi wa kaunti wapate maoni yao kuhusiana na swala nzima la masomo katika taifa hili la Kenya. Lakini tu pengine kwa utangulizi, naibu gavana, ukianza kwa kujitambulisha, pengine tuambie jopo kazi limewatembelea hii leo, nyinyi kaa pengine wale wanaosimamia masuala ya masomo, najua kwamba pengine yule masomo ya msingi katika chekechea ni swala ambalo limeweka katika usimamizi wa kaunti, pengine mambo gani ambayo mnaangalia, pengine mmezungumza nao, ni yapi yanayojitokeza?
I've given my views and especially on the products of the former system, like the engineers, the lawyers, the architect, to look at first whether there are any gaps which need to be improved, or do we need to change the whole system, or do we need to improve some few areas? I also talked about the teachers, those who are going to man the education system. Are they prepared enough so that we change the system and the people who are going to run the system are really prepared enough to run the system? Another thing is the cost implication. Cost implication in terms of, are we burdening the parents? Are we burdening the students? Are we also burdening the government? So we also need to look at the cost.
Profesa, ukianza kwa kujitambulisha, unajua kwamba wewe ndio unasimamia jopo kazi hili katika mkoa huu wa pengine wa Rift Valley. Tuambie ni wapi mmetembelea, ni mambo yapi yanayojitokeza, na vile vile pia mmeanza vikao hapo jana, hii leo, kesho ndio kilele cha kaunti ya Nakuru. Ni mambo gani ambayo wakazi wa Nakuru wanatarajia katika mkutano huu mzima, na pengine mmealika kina nani hao?
Asante sana. Kwa majina ni Reverend Professor Stephen Mbugua ambao ni mwenyekiti wa jopo hili ambalo limetembelea hapa, na ningeweza kusema ya kwamba katika masuala sugu yanayohusu nchi ni vizuri kuhusisha umma, na mambo haya yameweza kuwekwa katika katiba yetu. Leo tutaenda katika vyuo fulani katika kaunti hii na kesho tutakuwa kule Nakuru Boys Hall kuchukua basi maoni ya umma. Umma wote wamekaribishwa.
Haya basi, mliomsikia hawa wawili hao wakizungumza, wa kwanza akiwa ni naibu gavana kaunti hii ya Nakuru, vile vile wa pili akiwa ni mwenyekiti wa jopo kazi hili, akituambia pengine matarajio ya hii leo kule ambapo atakuwa kizuru na kuhusisha wakazi wa Nakuru hapo kesho, kuhakikisha kwamba pengine wamezungumza nao na kujua jopo kazi hili watakapokuwa wakimaliza shughuli nzima ya kupiga msasa na kujua ni lipi linalohitajika katika shughuli au sekta hii ya masomo. Ni swala ambalo tutakuwa tukifuatilia kikaribu, hasa hapo kesho, kujua pengine wenyeji wa Nakuru watakuwa na lipi la kusema na iwapo watakuwa pengine.